89 ni lazima.
Haya, 189.
Hapo ni lazima. 89.
Ni lazima kila
Ehe. Kila Mkristo ni lazima.
Mkristo halisi ni lazima kuingia motoni.
Ehe. Ehe. Oh, kumbe ni must, it's not optional. Sio optional, ni must.
Kwa hiyo nawe ni Mkristo kama ndio
Ukisikia ni lazima, maana yake ni faradhi.
apende asipende atafika motoni.
Ehe. Unaona sasa, Wakristo ni lazima kuingia motoni. Hiyo huwezi kuta. Hiyo ni must. It is not a request, it is an order.
Mwalimu, tumalize.
Endelea.
Nao malaika wa motoni watampokea na kumwingiza katika moto wa Jahannam kwa nguvu, huko Mkristo huyu akitoa sauti kwi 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 kama ya punda.
Now. Ehe. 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 Enda 190, 190. Madhehebu.
Wa 190 madhehebu.
Hapo juu. Sikiliza sasa madhehebu.
Madhehebu.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Pandisha mwalimu wangu wa pili, naye achukue dakika 15, 15 minutes. Mwalimu wa pili Francis Ndacha ama ni Paulo? Haya, dakika 15.
Unajua, sijui kwa nini unipe dakika 15 wakati walimu wako wameshindwa kumaliza dakika 20. Unaona, maana wewe ulikuwa umewapea dakika 20, wameishiwa katikati, wameanza kuuliza dakika. Kwa hivyo mimi nafaa kwenda dakika zangu 20, maana mimi najiamini hizo dakika nitamaliza. Amechemka ndio huyo tena na kanzo yake. Haya, sasa nataka uanze kunihesabia muda wangu sasa, na utege hapo Paulo kabisa. Lakini huyu mzee sijakuwa na shida na yeye, lakini hawa watu wake hawa hatupelekani vizuri. Sasa mada iliyo juu ya meza ni kati ya Waislamu na Wakristo, ni akina nani wameahidiwa uzima wa milele ama watapata uzima wa milele. Kwanza, uzima wa milele sio kitu ambayo utaenda uchotewe upewe na kikombe ukunywe. Unajua kuna watu wanafikiria uzima wa milele utapewa na kikombe ukunywe. Maana ya uzima wa milele ni uhai wa milele. Hiyo ndiyo maana yake, uzima wa milele, uhai wa milele. Kwa hivyo kama hautapata uzima wa milele, ujue utapata mauti ya milele, yaani utakufa ukikufaga. Sasa kile ambacho tunahitajika kwanza kujiuliza, mwalimu wa kwanza nilijaribu pengine awe na maelezo yanaingia kwenye akili, nikapata hamna, kwa sababu yeye ameweka Wakristo motoni kwa maneno ya mdomo, lakini hakuna mahali imetaja Wakristo wataingia motoni ama wafuasi wa Yesu wataingia motoni. Sijaona andiko kama hilo. Sasa mimi nataka nionyeshe wafuasi ama Waislamu ni wafuasi wa dini inaitwa Uislamu, nao Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Na sitasema kwa mdomo. Kwanza nipe Qur'ani hiyo, tafsiri ya Qur'ani 5 mstari wa 47, piga commentary yake. Kwanza tukubaliane ya kwamba Wakristo ni akina nani, usije ukawa unazungumzia watu hujui. Kwanza nikuonyeshe kwanza wajue, alafu ndio ujue kile unachoongelea. Hebu soma andiko.
Baada al-isti'adha wal-basmala, na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Inasemaje? Aha. Kuna watu wa Injili wanazungumziwa na Qur'ani. Ehe.
Nasi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Ndio tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu, ndio watu wa Injili.
yani watu wa Injili wa Kristo.
Unaona, kwanza tunaposema Wakristo tunasema wafuasi wa Yesu.
Kwa hivyo ukisema Wakristo wataingia jehanamu, unasema wafuasi wa Isa ama wafuasi wa Yesu wataingia jehanamu, jambo ambalo Qur'ani haijasema. Ni huyu jamaa amevaa kanzo akavaa kofia na kumbe si Muislamu. Ni Waislamu wa uongo waliotokea zama hizi. Sasa ninauliza, wafuasi wa Yesu habari zao ndani ya Qur'ani zinaandikwaje? Hebu nipe Qur'ani hiyo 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 3:55. 3:55.
3:55, kitabu ni cha Qur'ani.
Unajua kuna Waislamu ambao wamechukua microphone, hawajaenda kwa madarasa, hawajasoma hadithi, walisoma aya za Biblia na Qur'ani, wakakuja wakachukua microphone hapa kando ya barabara wadanganyage watu. Sasa una mtu kama huyu atanasema Wakristo wataenda jehanamu. Muhammad hajasema, Allah hajasema, ni yeye anasema. Sasa yeye ni Allah ama ni Muhammad? Soma andiko.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa hapo si huyu anasema Allah subhanahu wa ta'ala akasemaje?
ewe Isa,
Wewe Jesus, mimi nitakufisha
mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata
na nitakunyanyua kwangu. Hiyo nani? Unaona, Qur'ani ishasema kuna wale wanamfuata Isa wanaitwa Wakristo. Sasa Allah anasema nitawafanya wale waliokufuata
juu ya wale
wawe juu ya wale waliofanyaje.
waliokufuru.
Kumbe kuna wale wanafuata Yesu na kuna wale waliofanyaje, Walio wanaomfuata Yesu wanaitwaje?
Waliokufuru. Wakristo.
Ni mimi nimesema ama Qur'ani?
Qur'ani.
Wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
Wakristo
Na Allah atawaweka juu ya wale waliofanyaje, na yeye anasema wataenda wapi?
waliokufuru wataenda motoni.
Sasa yeye na Allah tufuate nani?
Tufuate Allah
Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Hawa ndio Waislamu bandia waliotokea zama hizi, wanadanganya watu hapa barabarani. Sasa mimi nauliza Yesu mwenyewe pia, wewe Yesu na wewe kwanza, nimetoa hoja, sikiliza, si ati ya kwamba niko na maneno, nimetoa hoja, nimejenga hoja katika Qur'ani. Wafuasi wa Yesu ni Wakristo na wanaitwa watu wa Injili. Kwa hivyo kama unakuja kuvunja hoja yangu, njoo uvunja kwa andiko. Wafuasi wa Yesu hawaitwi Wakristo, si mdomo tu mdomo tu na kutumia maandiko vibaya. Sasa ninauliza Yesu, wewe Yesu, wafuasi wako wanaitwaje? 9:41 Marko.
Kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Ndio, ndio. Kumbe wale ambao wanamfuata Yesu wanaitwa watu wa Yesu.
wa Kristo.
Amekubali na Qur'ani imefanyaje?
Imekubali.
Sasa tunauliza Yesu, ulitoa ahadi gani kwa wale wanaokufuata? Msomaji upo?
Niko mwalimu.
Nipe Mathayo 19:27
19:27, kitabu ni cha Mathayo.
mpaka 28, usiongeze kachumbari wala waiko.
Inasema
Sasa mimi nataka nijue, kwa sababu kitu ya kwanza nimepata jina Waislamu. Kwanza nije niambiwe jina Waislamu maana yake nini kwa andiko, sawa eh?
ndiyo.
Nikishapata kwa andiko, baadaye tutapambana si dakika 10 zijazo. Sasa haya, soma hiyo.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Kamwambiaje? Ndiyo. Hey. Kumbe waliacha vyote wakafuata nani?
Yesu Kristo
Na wanaofuata Yesu wanaitwaje?
wa Kristo.
Haya, soma 28 hapo hapo.
Inasema ya kwamba, inasema Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio. Hey. Ndio. Maliza. Hey. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Hey. Hey. Nani? Kumbe wafuasi wa Yesu Watakaa katika viti 10 na ngapi?
Na mbili.
Sasa katika hiyo viti 12 ndiyo jehanamu. Aendelea chini.
Inaendelea kusema hivi, na kila mtu
Ndiyo. Sasa hapa inakuja na kila mtu
aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100
aliyeacha nyumba, ndiyo, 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 ehe, atapokea mara 100 nini?
na kurithi uzima wa milele, na kurithi uzima wa milele
Hebu rudia tena. Hey, kumbe wale wanafuata Yesu watapokea mara ngapi?
mara 100, uzima wa milele wa Kristo.
Na warithi nini? Na wafuasi wa Yesu wanaitwaje? Mimi naomba andiko kama hilo kwa Waislamu. Waislamu wameahidiwa uzima wa milele. Ipatikane andiko kama hilo. Mimi hata kama nikakaa chini nimetoa andiko, Yesu asasema wale wanaonifuata watapata uzima wa milele, na Qur'ani kasema wafuasi wa Yesu ni Wakristo. Unaona eh? Hiyo ni point ambayo inahitajika kubeba. Sasa kwa sababu tunaongelea wafuasi wa Yesu, hebu nisaidie 10:10 Yohana.
Inasema hivi katika 10:10 kitabu ni cha Yohana,
Na wafuasi wa Muhammad ni Waislamu, tutaangalia wafuasi wa Muhammad wako katika hasara.
inasema
Hujawahi kuona watu katika hasara kama wafuasi wa Muhammad. Why?
mwivi haji ila aibe
Na wahurumia eh? Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele,
Hey. Hey. Kumbe Yesu alikuja wafuasi wake wawe na nini?
na uzima tele, uzima tele, uzima tele,
Wawe na nini? Wawe na nini? Kumbe wafuasi wa Yesu watapata nini?
uzima.
Ni andiko nimetoa ama si andiko?
Hii ni andiko.
Sawa eh? Sasa Yesu tunauliza, yoyote atakaye kuja kwako anaweza potea? 6:37 Yohana. Alafu nitoe maandiko kama matano niingie kwa wafuasi wa Muhammad. Hapa naomba leo tuheshimiane. Leo soma andiko.
Wote alipao Baba
Wote alipao Baba watakuja kwangu.
watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu
Ndio, yoyote ambaye anaenda kwa Yesu,
sitamtupa nje kamwe, hatamtupa nje kamwe.
kumbe hatafanyaje? Wote watapata nini?
Uzima, uzima.
Watapata nini? Wale ambaye watapata uzima, majina yao yameandikwa katika kitabu gani? Unajua huyu alisoma 32:32 Kutoka, akasema majina yote yameandikwa mbinguni, lakini majina ya wale wameandikwa watapata uzima, kuna kitabu chao kinaitwaje? 22:15 Ufunuo.
Inasema hivi 22:15, kitabu ni cha Ufunuo.
Twende huko nje, kuna umbwa na wachawi na wazinzi na wauaji.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hawaabudu wa sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Maliza, twende.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Hey, maliza, twende katika makanisa, ndio
Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota ya kung'aa ya asubuhi.
maliza. Kumbe kule nje ni akina nani wanapatikana?
Umbwa, wachawi, wazinzi, waabudu wa sanamu.
Umbwa, wachawi, wazinzi. Haya, simama hapo sasa. Nataka niulize, Waislamu wanaingia hapo ama hawaingii? Na ninaomba ukija upite katika sehemu ambao ama hoja yenye niko nayo sasa. Ninatoa jina, Waislamu ni wachawi na wachawi watakuwa nje. Qurani 2:102, piga mafafanuzi yake.
2:102
Tena kwanza Allah mwenyewe aliwateremshia uchawi. Ukiwa wewe si mchawi ufuati Allah.
inasema
Anakoshiwa na mwenyekiti. Ukiona mwenyekiti ameenda kukoshi mwalimu, jua kimeumana. Angalia, refaria anaenda kukoshi wale wachezaji. Wewe unafikiri kuna mchezo hapo? Refaria anaenda kukoshi mchezaji. Kumekujo. Ehe.
Suleimani anayetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Twende. Maliza.
Wayahudi wanaitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Ndio. Hey. Ndio. Maliza. Twende.
Basi
Hey.
Wachawi wa na huko nje kutakuwa na nani?
Wa Kiislamu, wachawi Waislamu nje.
Na kuna wachawi wa, kwa hivyo Waislamu watakuwa
Tukianza na Anwari,
hata ukiuliza Anwari vile kuna roho anajua. Muulize hata kuna huyu muulize, anajua vile kuna roho huyu.
ni fundi wa uchawi.
Mimi niko na video yake akisema vile uchawi unafanyika. Sasa tunaingia sehemu ya pili, nichukulia Lulu al-Marjan. Inaitwa hadithi walizokubaliana Muslim na Bukhari. Niko dakika 20 wewe. Kwani umepewa dakika ngapi? Sasa unanipa dakika 15 kwa nini? Uja ubaya hii mkutano yenu tena iko na upendeleo. Yaani mnataka tuende na akili zenu. Kama mkutano una utaratibu, kama hamwezi kumaliza dakika, tuachieni tuende tumalizie. Jana huyu kashindwa, huyu mwingine tena leo. Wewe kwanza umeishiwa, nafikiri sijui. Kwa nini nafikiri nimekaa naye muda gani?
Mwalimu, hoja za karatasi ziliisha,
Mimi nilijua karatasi ziliisha. Unajua yule anaandikiwa karatasi, akisoma iishe basi kuisha.
haiziweka andiko kwa kichwa.
Ama hiyo karatasi iende na upepo kuisha. Labda aibe hapa ama sema Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka amalize. Wewe dakika 20 bwana. Hawa watu ndio wameshindwa. Ama waongezee dakika 5 kama walishindwa. Wewe tuna dakika 20 alafu nakuja kupunguza kwa sababu ya karatasi yako kuisha. Haya, chukua ukurasa wa 60 Alul Majani.
Ukurasa wa 60
Hiki ni kitabu walichokubaliana Bukhari na Muslim.
na Muslim,
Kwa hivyo ni hadithi sahihi. Ukurasa wa 60 ama hadithi ya 60. Hadithi ya 60. Hadithi ya 60 itatuelezea kwa nini Waislamu hawatapata uzima. Hadithi ya 60 Paulo, 60 hadithi. Hadithi ni huku. Hapana, huku tu. 38, twende. Haya, soma hiyo
hadithi ya Abu Dharr radhiallahu anhu amesimulia, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamkuta amevaa nguo nyeupe.
Twende. Maliza. Hey. Twende. Enda kwenye pointi.
Inasema hivi, akasema hakuna mja aliyesema
Hey. Hey. Hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah
la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
kisha akafa katika hiyo kalima, ndio lazima ataingia peponi.
Nikauliza, hata kama atazini na ataiba?
Hey. Hata akizini na ataiba.
Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba
Hey. Ndio kumbe hata wakizini na waibe bado pepo watafanyaje?
wataingia
Na Biblia imesema wezi watakuwa wapi?
nje.
Kwa hivyo hiyo pepo yenu itakuwa nje, haitakuwa ndani. Hiyo pepo yenu itakuwa nje. Sasa imekuwaje? Mimi nataka kumaliza dakika 20. Kama ataongezea dakika zao utawaongezea. Walishindwa kumaliza. Hata wewe mwenyewe ulikuwa umewekea 20. Sasa ninaingia, nisaidie Qur'ani sasa. Sasa Waislamu ukiwauliza, mtaenda mtapata uzima wa milele? Nabii wenu ni wa kweli? Kitabu chenyu ni cha Mungu? Sasa nataka niwajibu, hamjui. Qur'ani 102 1 hadi 4.
102:1 hadi 4.
Hadi alafu sasa nitoe maandiko kwa Biblia, uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele. Nikoje kwenye Qur'ani? Uzima wa milele, uzima wa milele, uzima ni andiko moja tu, 8:24, na atasoma baruani. Akisoma Farisi inageuka, hahitaji hivyo. Soma hiyo,
Sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Ndio. Maliza.
Kisha nasema sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo,
Kisha nasema sivyo hivyo. Kumbe karibuni Waislamu watajua si nini.
sivyo hivyo,
Wanafikiria watapata uzima, kumbe maliza.
sivyo hivyo, sivyo hivyo. Lau kama mnajua ujuzi wa yakini kuwa sivyo hivyo, musingefanya hivyo.
Twende. Twende. Maliza.
Hakika mtaona moto, moto, moto.
Kumbe hakika wataona nini? Wataona nini? Kwa nini wataona moto?
Kisha nasema mtaona kwa yakini moto
Nini? Kumbe wanajidanganya saa hii, lakini makao yao, makao yao.
ni motoni, ni motoni.
Kwa nini wataona moto? 47:19 Qur'an.
47:19, kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani. Kwa nini wanapata moto?
Jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ndio. Maliza. Twende.
Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Kwa na nani? Kumbe mtume wao ako na nini?
Ako na dhambi,
Waislamu wanaume wako na nini?
wanajami dhambi, wanajami dhambi.
Wanawake. Maliza andiko.
Inasema hivi, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda,
Na Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa sababu wana dhambi, Mungu anajua mahali wataenda wapi.
wataenda,
19:71 Qur'an.
wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ndio. Waislamu nini? Maliza. Ulio nani atawatangulia kwenda huko motoni?
Muhammadi
Chukua Arua Majani, usiseme jina wewe, maandiko yako hapa. Arua Majani, hadithi ya 1855.
1800.
55 huku nyuma kabisa,
Inasema hivi,
hadithi ya 1855 Paulo,
Saidie, mfungulie. Saidie.
hadithi ya 1855. 855 ndio hii. 855.
Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara
Ameanza kuiba hiyo
wa futihat abwab wa qala lahum.
855. Haya, nisomee hiyo. Inasemaje?
hadithi ya Anas radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna mtu aliyetumwa isipokuwa.
Hadithi ya Anas. Twende. Ndio. Ni 1118 na 10. Hapo hapo na 10. Dakika zimeisha, mmepata bahati. Ndio. Soma haraka haraka hiyo.
Hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Jahannam itaendelea kusema, je, kuna nyongeza mpaka Allah atakapoweka humo unyayo wake, na hapo Jahannam itasema qat qat, inatosha, inatosha,
Twende. Maliza. Jana. Je, kuna nyongeza? Kumbe jahannam itatosheka mpaka ara igi.
aingie motoni.
Sasa kama ara anaingia nini ndio mnapona?
Umemaliza dakika zako 20. Mada iliyosimama hapa mimi kama mwenyekiti, je, kati ya Waislamu na Wakristo nani watakayeingia peponi? Ina swali nyepesi tu, na sijui mwalimu wangu nilikuwa nimeenda kunywa chai sijui, lakini ndio hivyo hivyo. Lakini kwa hivyo nakupa mwalimu wangu Anwar dakika 15, amesema nikuongezee. Mada ndio iliyosimama hapa. Kwa hivyo uwanja wa kwako dakika 15, maana amekupa challenge wewe. Kwa hivyo tembea, tumia muda wako vizuri. Amesema nataka mimi kesho ndo tutapambana na yeye, maana ndo siku yake ya mwisho. Kesho ni mimi.
Waislamu takbir, takbir. Huyu bwana Ndacha, huyu mtoto mkorofi huyu ameishiwa na hoja. Hoja hatuko kwa Allah, ni kati ya Waislamu na Wakristo. Sasa unaenda kutafuta nini kwa Mwenyezi Mungu? Wewe hivi una akili wewe? Hata Allah ataingia motoni. Subhanallah. Waislamu semeni subhanallah. Hiyo ni kufru, umepinduka, umepinduka mipaka, umepinduka mipaka, umepita mipaka. Wewe hujaelewa hata kidogo. Lakini mimi nilikuwa nasubiri aya moja, aya hii moja, kuwa Wakristo wataingia peponi au wataingia uzima wa milele. Sijasikia. Amedandia lori ambaye haimhusu, akasema kwa mdomo wake na sio katika Biblia. Katika Biblia vitabu vyote hakuna andiko inayosema Wakristo ni wafuasi wa Yesu, hakuna. Kwanza, kwa mujibu wa Biblia wafuasi wa Yesu ni kina nani? 11:31 enda 30 Yohana
Yohana 11.
30, tuangalie wafuasi wa Yesu.
Alafu yeye naye atoe wa Kristo yake.
Anasema ni Wakristo yeye.
Muongo huyo.
Wapi?
Aya 11:30 inasema hivi.
30 inasemaje?
Inasema 11, na Yesu, Yohana 11, na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha.
Ehe. Ehe. Na Yesu nani huyo? Ni Yesu. Endelea. Ehe. 31 enda.
31.
Ehe.
Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata.
Wale Wayahudi waliofanya ehe. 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 Naam, walimfuata Yesu. Kwa hivyo Wayahudi ndio waliomfuata Yesu, ndio wafuasi wa Yesu. Wafuasi wa Yesu ni Wayahudi, na kama ni Wakristo basi ni wakusilimu. Hakuna mahali Ukristo au Wakristo ndio wafuasi wa Yesu, hamna. Mimi nauliza, waliomfuata Yesu ni dini gani? 3:52 natoa aya, sio ufafanuzi. Aya baruani 3:52.
Aya 3:52. Aya
Leta aya mantiki yake, soma hiyo 3:52.
3:52. Hawa wafuasi wa Yesu inasema hivi: Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Soma aya na mantiki. Akasemaje?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake ambao wamemfuata ambao ni Wayahudi wakasemaje?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Endelea. Wanafunzi wa Yesu ambao ni wafuasi wa Yesu wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu.
nashuhudia kwamba
Wanamwambia Yesu ashuhudie ya kwamba sisi
sisi hakika ni,
Waislamu. Waislamu takbir. Hebu soma kwa Kiarabu. Innama
inasema hivi falamma ahasa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala alhawariyun nahnu ansarullah amanna billah washhad bi anna muslimun.
qala alhawariyuna bi anna muslimun, sisi ni Waislamu, wamesilimu, hao ni Waislamu. Sasa leta haya, Wakristo ni wafuasi wa Yesu, leta kwenye Biblia kama unayo, leta. Atoe wapi? Sasa mimi narudi. Akaja akasema Yesu wale wafuasi wake atawapatia uzima wa milele. Ni kina nani hao ambao wakimfuata Yesu wanapata uzima wa milele? 15:24 Mathayo.
Haya,
Basi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba Israeli.
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hapo Wakristo hawapo. Hakuna aya Wakristo wanapata uzima wa milele, hamna.
Hii uzima wa milele wa Israeli kwisha, aje waingie.
Kwisha kabisa. Akaja akasema Waislamu ni wachawi. Wewe umetusingizia, umetusingizia, na usiwahi kusema Waislamu ni wachawi.
Hii
Mimi nakutolea Wakristo ndo taasisi wanaotoa wachawi duniani. Natoa Yehova Matatani, ukurasa wa 162, soma hiyo.
mwenyewe ameitisha apate alibibi.
Amebifu, mimi nakuonyesha hakuna uchawi usipokuwa ni Wakristo.
Haya, Ukristo na uchawi.
Wewe soma hiyo. Naam.
Naam, waandishi wa Biblia
Waandishi wa hii Biblia, hii Biblia,
na wasomi wa Kikristo
na wasomi wa Kikristo wanasemaje?
wanasema kuwa
Kuwa Ukristo
Ukristo ni taasisi yenye kutoa taaluma ya kichawi.
ya nini? Endelea.
Haya, tunaendelea. Elimu kuu ya uchawi. Wakristo wanafundishwa uchawi kanisani.
Wakristo kanisani. Wewe umetoka leo kanisani kufundishwa uchawi. Endelea.
Anakuja hapa kurogaroga watu. Atoko wa Kristo.
Endelea.
Atatoka huyu urogi yake ifanye kazi. Haya.
Nafasi fika.
Wanafundishwa uchawi kanisani kwa umakinifu kuliko kokote ulimwenguni bila wao wenyewe kujua.
Endelea.
Viongozi wa makanisa
Viongozi wa makanisa ambaye wa kwanza ni Ellen G. White,
ni wachawi wakubwa.
wakubwa.
Hey.
Mahusiano 8:2 Qur'ani Farsi, soma.
Haya, mwalimu, sijamaliza. Wenye mafundo za kichawi mikobani,
Hebu mikoba yako iko wapi? Hebu ngoja tuangalie, sio amebeba uchawi.
si ndio? Anaangusha angusha naye watu.
Iko kwa gari eh?
Amebeba kwenye mkoba huyu mchawi.
Mwalimu, inaendelea. Wanabeba sila za kichawi kama pepe, fimbo, tai, maji ya upako.
Sasa unaona hao? Tulia basi, nani
Naye bado nimalize, kwa ajili ya kufanya muujiza.
Ni hamfanyangi miujiza nyinyi?
Haya, kumbe uchawi
Si kanisani mnafanya miujiza? Msikitini hakuna miujiza. Miujiza za kichawi kanisani. 8:2 Qur'ani.
8:2 Qurani tuletee.
Amenibipu na mimi nimekujibu.
Haya, 8:2, usibip tena.
Soma hiyo.
Utaumia. Hii kitabu tunakuwekea tu hapa. Haya, na mimi nasikia raha kuisoma. Hakika wanaamini kweli na wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomea aya zake wazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Naam. Hao ni Waislamu. Waislamu.
Hawana kuamini mizimu
Waislamu hawaamini mizimu, wala Waislamu hawaamini pango, wala shetani, wala makaburi, wala mengineyo.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Waislamu hawana hiyo imani. Sasa mimi namalizia. Amesema huyu bwana Waislamu, hebu tulia na hiyo microphone zako babaye. Hebu nipelekee Pasta Mkorofi ukurasa wa 16.
Haya, lete Pasta Mkorofi hapa.
Peleka Pasta Mkorofi na Yehova Matatani kwa huko. Ukurasa wa 16.
Aje tena apige.
Nimekuwekea kalama hapo.
Aje.
Mwisho tu hapo, ukurasa wa 16. Tuwapeleke kwanza hao motoni washinde kutoka huko. Soma hiyo.
Mimi raha yangu kusoma tu.
Kisha aya za Waislamu kuingia peponi ziko nyingi. Mbona nyinyi hakuna hata aya moja? Hata moja. Akasema
Inasema hivi, Wakristo wataiona moto,
Wakristo hao Wakristo hawa wataiona moto, hiyo moto mutaifikia, kisha
wataifikia moto, kisha wataingia motoni, wakae huko milele na milele.
na milele.
Motoni hawatatoka kabisa.
Basi ni motoni imefungwa roho kabisa, imepigwa kufuli kilo 50.
Kitabu yenye
Waislamu takbir, mshaingia motoni tena, imetosha.
Allahu Akbar.
Yehova matatani, Yehova matatani. Ukurasa wake 190.
Hii kitabu kizuri.
Soma hiyo ukurasa wake 190. 189 ni lazima. Hapo ni lazima.
Haya, 189 ni lazima kila Mkristo,
89. Kila Mkristo ni lazima.
Mkristo halisi ni lazima kuingia motoni.
Oh, kumbe ni must, it's not optional. Sio optional, ni must.
Kwa hiyo kawe ni Mkristo kama ndio
Ukisikia ni lazima, maana yake ni faradhi.
apende asipende atafika motoni.
Unaona sasa, Wakristo ni lazima kuingia motoni. Hiyo huwezi kuta, hiyo ni must. It is not a request, it is an order.
Mwalimu, tumalize.
Endelea.
Nao malaika wa motoni watampokea na kumwingiza katika moto wa Jahannam kwa nguvu, huko Mkristo huyu akitoa sauti kwi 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 kama ya punda.
Now. Enda 190, 190. Madhehebu hapo juu.
Wa 190
Sikiliza sasa, madhehebu.
madhehebu hautawafaa siku hiyo Wakristo.
Madhehebu. Wakristo hizi madhehebu zenu haitawafaa.
Wao Wakristo na madhehebu zao wataingia motoni wachomeke huku wakilia kama punda.
Wao Wakristo na madhehebu zao Endelea.
Naendelea kusema Wakatoliki wataingia motoni, Wamethodisti watafika motoni, Wamethulari watakaribishwa motoni, na Wasabato,
Wakatoliki, Wamethodisti, Wasabato, Wasabato, wa SDA,
Masabato, SDA kama Ndacha na huyu Paulo watakaa motoni miaka na mikaka.
Kumbe utaishi huko wewe, kumbe huko uko na ploti, unakuja kutusumbua hapa. Madhehebu za Wakristo wote madhehebu zao motoni. Waislamu je? 43 68 Qurani. Soma hiyo.
Si hatuna Allahu Allahu
Waislamu takbir, takbir. Sisi tumethibitisha nyinyi ni ahlu jahannam,
kuisha kuja hapo
nyinyi ni ashabu nar. Hatuwabembelezi, nyinyi ni ashabu nar. Dawa yake ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mpaka mseme la ilaha illa Allah.
ila Allah Rasulullah. Enyi
Mkikataa motoni, SDA motoni, Lutheran motoni, Catholic motoni. Wale wa peponi ni kina nani? 43 68 Qurani.
Hivi, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa.
Naam. Mtafurahishwa humo. Waislamu peponi. Sasa huyu akatoka nje ya mada akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa omba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu. Ndio alisema mada sio ni kina nani wako na dhambi, hatuko huko. Lakini kama ni hivyo basi huyo Yesu wako ambaye ni Mwisraeli naye ana dhambi, na huyo nabii pia anaambiwa na kutolea aya kama hiyo ndani ya Biblia, Danieli 9:20, ukatae. Kataa hiyo aya sasa. Danieli 9:20.
Haya, Danieli 9.
Danieli 9:20. Kama ni dhambi nyinyi ndio mnayo nyingi. Nyinyi mnadai ni Waisraeli.
Ai, magunia madhambi.
Sikilizeni hapo. Si wao wanasemaga wao ni Waisraeli. Sikiliza hiyo.
Aya 9:20.
Inasemaje?
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
Hapa akasemaje? Huyu ni Daudi, Danieli anaomba, anasemaje?
na kuingama dhambi yangu
Anaungama dhambi yake Daudi
na dhambi ya watu wangu Israeli, watu wangu Israeli, Mwisraeli wana dhambi.
na dhambi ya wangu Israeli. Yesu ni Mwisraeli, sio Mwisraeli? Kwa hivyo Waisraeli wote sisi tulisamehewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana dhambi 9:43 Qur'ani.
9:43.
Haja wana hiyo.
Yeye hajaona, wacha nione.
Hiyo inamuonyesha. Kwa hivyo Yesu na Wakristo kwa mujibu wa Biblia mnaomba dhambi zenu maghfira na hamjasamehewa mpaka sasa. Mje mtuambie mtasamehewa lini? Kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amekuia radhi,
Mungu anamwambia Mtume Muhammad, nimekuia radhi, amekusamehe.
amekusamehe. Kwa nini umewapa ruhusa?
Basi Mtume amesamehewa na hana dhambi. Nafikiri hizo habari tumezimaliza. Kilichobakia ni moja tu, kilichobakia ni moja tu, na nilichobakisha ni hii. Hebu mwalimu, nafikiri hakuna hoja nyingine iliyobakia, yote tumezifuta.
Naam.
Tushazifuta zote, hakuna kilichobakia. Naam. Naam. Nafikiri kuna hadithi alitoa, mimi nilikuelezea Muislamu anaingia peponi, nimekutolea Muislamu, nimekutolea anaingia peponi, na hiyo habari ni habari imekauka. Nafikiri mada tumemaliza. 40 40 likae, tumemaliza
40 40 40.
40 40.
Akuje saa jitoe huko. 40 40 nasema hivi.
Ajitoe hapo, tushamaliza. Nyinyi tushawapeleka motoni, mkae huko tu.
Nasema afanyaye baya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi warizukiwa humo bila hesabu.
Naam, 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 naye ni Muislamu. Poni short and clear.
Sasa atafute ukuta ya kuruka nje.
Anwari, umebakisha sekendi 30. Anyway, naona hutaki kumkanyaga Ndacha. Natamani ingekuwa ni mimi. Tamani ingekuwa ni mimi huko. 21:31 siachi. Mathayo 7.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.